Leo tulikuwa tunafanya upasuaji wa sungura ili kuangalia, kuonyesha visitor wetu parts zinazopatikana katika binadamu na hata kwa sungura. Natamani kuwa daktari bingwa wa wanyama ili niweze kuwasaidia wafugaji wengine katika afya za wanyama.
Nataka kuja kuwa engineer ili nije nisaidie taifa langu kwa vitu vinavyoendelea kama wanavyojenga barabara na bwawa wanalolijenga la Nyerere.
Pia inabidi tena tuongezee wanafunzi na kila mwanafunzi lazima aende shuleni ili aweze kujifunza vizuri kisayansi na masomo mengine.
Mitaala hii inatufanya, hii mitaala mipya inatufanya sisi tuweze kuwatengeneza watoto katika mazingira ambayo ni kufundishwa kwa vitendo zaidi, na ambapo mtoto anapotoka hapa anaweza kuelewa kiundani kitu alichofundishwa na mwalimu na baadaye anakwenda kuki practice. Kama mlivyoona maonyesho yetu ya leo tulivyofanya, hii ni mara ya tatu tunafanya, watoto wenyewe ndio wanaongea, hatuwakalilishi, kwa maana wanaeleza experience ya vitu wanavyovifanya. Maana yake ni nini? Maana yake huyu mtoto unamjengea ujasiri, unamjengea kujiamini, kuweza kufanya akiwa mazingira yake peke yake.
Tujipe muda wa kutoa elimu kwa watoto wetu, tujipe muda wa kuwafundisha watoto wetu, lakini pia tujipe nafasi ya kusimamia usalama wa watoto wetu. Watoto wetu wako at risk kwa sasa. Mimi napokea ripoti kwa mwezi hapa mchana na kikao, 50% ya ripoti ninazozipokea zinasikitisha. Mkurugenzi, sijui unanielewa hapa ninachozungumza. Na haya tulisema kila tutakapowaona wazazi, jamii, lazima tuseme nao na lazima tuvunje ukimya. Hali ya usalama wa watoto wetu iko mashakani. Sasa hivi hatuaminiani tena. Kumwacha mtoto mikononi mwa mtu usiyemjua, hata unayemjua, hata wazazi wenyewe sasa hivi tumegeuka kuwa tatizo kwa watoto wetu. Nafikiri nikisema hivi mnanielewa ninachomaanisha. Tutunze, tulinde, lakini pia tusikwepe jukumu la kulea hawa watoto. Kujua Kiingereza tukaipati hiyo science knowledge ndani ya kichwa chake ni kazi bure kama usalama wa mtoto wako utauacha bila uangalizi. Watoto wanalawitiwa sasa hivi, watoto wanafanyiwa vitendo vihovu. Na haya ninayowaambia napokea kutoka kwenye sources zote, kuanzia ngazi ya mtaa zinakusanywa, zinaletwa kwenye ngazi ya kata, ngazi ya kata zinaletwa kwenye ngazi ya wilaya. Kazi yetu sisi ni kupitia hizo taarifa kuchukua hatua. Peke yetu hatuwezi. Wazazi tunakuwa wapi wakati wote haya mambo yanafanyika? Kukuta baba amefanya jambo kwa mtoto wake aliyemzaa mwenyewe ni vitu vya kawaida sana kwa wakati huu tulionao. Tunazo NGO nyingi ambazo ziko registered kisheria, lakini wanachokifanya wakati mwingine kinahitaji tafakari ya ziada. Mafundisho watoto wetu wanayopewa ni jambo la kuzingatia pia katika taasisi hata hizi za kwetu za shule. Mitaala tunayotumia inafahamika, vitabu vilivyokuwa injected huko, wakati mwingine tukijisahau kama wazazi, tusipokagua, unaweza ukafikiri umempeleka mtoto sehemu salama, ukatumia mamilioni ya shilingi kuwekeza, lakini kumbe unaenda kutengeneza kitu ambacho si msaada kwako wala kwa jamii yetu.
Nukta TV.